Mwenyekiti wa Baraza la Kikristo Tanzania CCT Askofu Dr. Fredrick Shoo amesema mmomonyoko wa maadili na chuki bado vipo kwenye jamii kutokana na kutofautiana mawazo, huku akisema suluhisho ni kuzingatia amri za Mungu. Shoo ameyasema hayo wakati wa tuzo za wapendanao kwa wazalendo lililofanyika Dar es Salaam, zikilenga kutambua mchango wa watu mashuhuri katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili na madhara ya chuki nchini.
Ningesema ni kweli kwamba mmomonyoko wa maadili upo, chuki ipo, imekithiri. Tunamchukia tu mwenzako kwa sababu mmetofautiana mawazo. Umemchukia tu mwenzako kwa sababu yeye umemwona amefanikiwa katika njia yake, mambo yake yanaenda vizuri, lakini mwingine anamchukia tu kwa sababu ni wa jinsia fulani, kwa sababu ni wa kabila fulani, ni wa nchi fulani, wa rangi fulani, mambo kama hayo. Chuki ni ugonjwa. Sasa mchango wa imani ni nini? Mchango wa imani ni nini? Sababu haya mambo ni dhahiri, mambo haya ndio yanaleta vilio, ndio yanaharibu afya za watu, yananyong'onyeza watu na kadhalika. Mimi nasema imani, mafundisho ya dini zetu, mambo mawili tu, mambo mawili tukiyazingatia sawa sawa, na hiyo sio ile nyingine, sio jambo jingine kubwa, ni lile jumlisho la amri za Mungu ambazo Yesu alimpa yule kijana tajiri aliyemjia akamwambia, nifanye nini Bwana ni urithi uzima wa milele?
Aidha, katika hatua nyingine, Dr. Mary Rose Kavura ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Family Vibes Foundation ameongeza kuwa mmomonyoko wa maadili ni swala la watu wote katika jamii.
Mambo makubwa mawili, la kwanza mmomonyoko wa maadili, na la pili madhara ya chuki, ambavyo ni vitu ambavyo ni nyimbo zimekuwepo. Tunajua mmomonyoko wa maadili hakuna ambaye hajawahi kusikia jamani, umekuwepo kwa muda mrefu toka tunapata akili sisi wote humu ndani tumekutana na wana jamani, mmomonyoko wa maadili. Sasa siku hizi umezidi, wanasema siku hizi huu mmomonyoko wa maadili, watoto mmomonyoko wa maadili. Lakini sasa tutaimba mmomonyoko wa maadili hadi lini? Mimi kama mtaalamu wa maendeleo ya binadamu nilijiuliza hilo swali, tutaimba hadi lini mmomonyoko wa maadili? Kwani ni wimbo mzuri masikioni mwetu? Ndugu zangu, najua wote nyinyi kama wazalendo mlioko huku ndani yani mmefikia mahali na nyinyi mnaona hatuhitaji kuendelea kuimba wimbo huu kwa sababu haupendezi. Ni wimbo unaotuondolea utu, ni wimbo ambao unatufanya tudhalilike, ni wimbo ambao unatufanya tukose heshima yetu, ni wimbo ambao unatufanya turudi nyuma badala ya kusonga mbele, ni wimbo unaotufanya tusithaminiane na kufaidi yale ambayo kila mmoja wetu amewekezewa au amejaliwa na mwenye watu wake. Naomba nikisema mwenye watu wake najua wote mnaelewa eh? Ndio. Kwa hiyo ndio hilo ambalo nimesema nadhani tunahitaji kukaa, kwa sababu swala zima la mmomonyoko wa maadili, ndugu zangu, ni swala la watu, na watu wenyewe ndio mimi na wewe. Sasa kama watu wenyewe ndio mimi na wewe, nani atakuja kututoa katika hali hiyo? Nani atakuja kutupa mbinu za kuondokana na hali hiyo? Ni mimi na wewe.
Nikiripoti kutokea Dar es Salaam, Ibrahim Mgaza, Mlimani TV, elimu kwanza.